Wakati wetu mwingine huu hapa kukutana kwenye chemba na kuweza kupiga story, kwa sababu time yetu inaturuhusu kuweza kupiga story zote ambazo zinahusiana na mahusiano, lifestyle na kila kitu humo ndani. Na leo kwenye chemba tumebarikiwa kuwa na one of the beautiful lady na tutazungumza kuhusiana na afya ya akili kwenye mahusiano. Yes, ni topic pana kidogo, lakini tutakuwa na mwanasaikolojia na ataweza kutupitisha na kutupatia darasa zuri kuhusiana na hilo. Cha kufanya wewe ni kutokwenda kokote, kaa nasi ili uweze kuenjoy a lot of the good stories. Leo kwenye chemba tuko na Miss Jocelyn, mwanasaikolojia huyu, na imekuwa nafasi nzuri sana ya sisi kuweza kukutana na wewe na kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na afya ya akili, especially kwenye mahusiano.
Ndio,
Na haya si mahusiano tu ya mtu na boyfriend wake, lakini hata ya wazazi, ya ndugu, huku kote lazima tupite na tuangalie ni namna gani sahihi ya kuweza kugundua ndugu zetu, wenza wetu ambao wanaweza kuwa na viashiria vya afya ya akili.
ndio. Mm. Mm. Ndio,
Yes. Na kwanza kabisa kabla ya yote, natamani kujua mtu mwenye akili timamu anakuwa ni mtu wa namna gani? Ambaye unahisi, yani vigezo gani ama ni vitu gani ukiviona unajua kabisa huyu mtu hana changamoto ya afya ya akili?
ndio. Unajua tukiongelea afya ya akili, tunakuwa tuna imani kwamba huyu mtu kwenye tabia, mawazo, lakini pia na hisia zake zipo katika hali ya usawa.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yes.
Sasa nikisema zipo katika hali ya usawa, simaanishi kwamba huyu mtu hatakiwi kuwa na hasira.
Mm. Yeah.
Hasira ni kitu cha kawaida kwa mwanadamu, lakini hasira iliyopitiliza hapa ina maana hamna usawa.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni tatizo.
Yeah. Okay.
Haimaanishi kwamba huyu mtu akiwa na usawa hatakiwi kuwa na huzuni. Kuna muda, kuna baadhi ya vitu unaweza ukapitia ukawa na huzuni, ila ile huzuni ikipitiliza, hili pia linakuwa tayari limeshakuwa tatizo.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Ndio. Kwa mtu ambaye kama ulivyouliza ni mtu ambaye anakuwa na usawa kihisia, kitabia, lakini pia kimawazo.
Mm. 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 Okay.
Ndio.
Kwa hapa mtu ambaye anakuwa hana stress zilizopitiliza, hana hasira zilizopitiliza.
Ndio.
Kwa hiyo chochote kile ambacho kinapitiliza inakuwa ni tatizo la afya ya akili.
Ndio. Ndio. Inakuwa ni tatizo tayari.
No, okay.
Mm.
Tuje kwenye mahusiano alafu tutahamia kwenye familia. Unakuta watu wanaingia kwenye mahusiano lakini mwenza wake anakuwa na wivu ule. Ukiongea na simu kidogo na ikaja sikio na anataka kusikia unaongea nini.
Mm. Mm.
Ukivaa nguo hii anakuambia kwa nini unavaa hizi. Kuna zile tabia ukiziona unajua kabisa hizi tabia si za kawaida. Natamani tuweze kuziainisha hapo na kuweza kujua ni vitu gani ukiona kwenye mahusiano unajua kabisa mwenzangu huenda akawa na tatizo la afya ya akili.
Ndio, kuna viashiria vingi sana ila nitaongelea vichache viashiria ambavyo mtu ukiviona kwa mwenza wako au kwa ndugu, ni vema kumtafutia msaada wa kisaikolojia.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Kiashiria cha kwanza ni kwenye chakula.
Mm.
Mara nyingi unaweza kukuta mtu labda alikuwa anakula kiasi fulani, lakini ghafla akawa mtu ambaye hataki kula, anapoteza hamu ya kula kabisa, labda kwa siku anakula mara moja au ile ratiba yake ya kula inabadilika kabisa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini hapo hapo kwenye chakula, mtu mwingine anaweza akawa akaongeza kile kiwango chake cha kula, kwamba ulizoea anakula kiwango fulani, lakini akaanza sasa kula sana zaidi.
Yeah. Zaidi. Yeah.
Kwa hii pia ni kiashiria kwamba huyu mtu anaweza akawa ana changamoto fulani, lakini sasa mpaka kuja kujithibitishia kwamba hii ni changamoto gani, inabidi huyu mtu aweze kupata msaada wa kisaikolojia.
Yeah. Mm. Okay.
Ndio.
Mm.
Lakini pia ukiachana na chakula, tuna kiashiria kingine ni hasira iliyopitiliza.
Mm.
Hasira lakini pia na ugomvi unaingia hapo hapo kwenye hasira.
Mm.
Kwa kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya watu unakuta mtu ana wivu kwa mwenza wake.
Mm.
Kwa hiyo huo wivu unakuwa umezidi mpaka kufikia hatua kwamba anamjeruhi, anamuumiza, kumpiga au kutumia maneno makali kwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wivu, hasira ikipitiliza inakuwa pia ni kiashiria cha changamoto.
Yeah. Okay.
Ndio.
Na hapo uliposema hasira na wivu ukizidi, kuna katika wivu hapa, ni wivu wa namna gani ukizidi huenda ikawa hii ni changamoto ya afya ya akili?
Ndio. Sawa. Sasa wivu
Mm.
unaweza ukawa ni wa kawaida au sio wa kawaida.
Yeah.
Nikisema wivu wa kawaida ni vile vitu vidogo.
Mm.
Kwa mfano mtu anaweza akaona labda mwenza wake ana labda kuna vitu anafanya na watu wengine ambao vinamfanya asiwe comfortable.
Mm. Yeah.
Pale anaweza akawa na wivu.
Mm.
Na ili wivu uonekane ni wa kawaida ni ule ambao unaishia tu kwenye hisia. Sasa hauji kwenye vitendo, kuanza labda kumpiga mtu au kumwambia maneno mabaya.
Mm. Okay. Mm.
Ila pale ambapo mtu atakuwa na wivu akaamua sasa, okay, nimepata wivu kwa sababu ya hiki alichofanya mwenzangu, nitaongea naye, tutaweka sawa, nitamfahamisha hisia zangu kwamba mimi ukifanya hivi na hivi na mtu fulani au na watu fulani najisikia vibaya, nakuwa na wivu.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Yeah. Ila sasa ikitokea kwamba huyu mtu yeye kitu ambacho anaona ni rahisi kufanya au ambacho anaona ni sawa ni ugomvi au matusi au kumdhalilisha, hiyo ni changamoto.
Mm. Mm. Okay. Na kuna nadhani hii watu wengi tumeipitia kwenye mahusiano. Pale ambapo unatoka kwenye mahusiano yako, especially wakati wa kuachwa. Ukiachwa na mwenza wako, kuna ile hali ambayo unakuwa nayo. Kuna watu wengine huwaga wanafikiriaga mpaka kujiua, ama wengine huwa wanajaribu kabisa kujiua. Huyu mtu anakuwa na tatizo la kisaikolojia ama anakuwa ni mzima tu na inatakiwa kuwa hivyo kwamba ukiachwa lazima uweuke kidogo?
Sisi kama binadamu tunatofautiana na kulingana na experience tulizopitia, kwa hiyo tunakuwa tunatofautiana jinsi ya kuhimili changamoto, lakini pia tunatofautiana jinsi ya kuendana na hisia zetu.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza akakutwa na changamoto fulani akawa na mapokeo tofauti kabisa na mtu mwingine.
Mm. Yeah.
Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu mwingine anapata changamoto analia.
Mm.
Akimaliza kulia anaachana na hayo mambo, anaanza kutafuta sasa nitafanya nini?
Yes, solution.
Ehe, solution. Lakini kuna mtu mwingine anaingia kwenye anapata changamoto fulani, yeye anaona huo muda sasa ndo wa kuvunja vyombo ndani, kupigana na labda, yaani badala ya zile hasira aziweke kwenye kufikiria ni nini nitafanya, kutafuta suluhu, yeye anatafuta mtu ambaye ataziweka zile hasira zake kwake.
Mm. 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 Kutafuta suluhu.
Yaani anatafuta mtu kama wa kuweza
Yes. Mm. Kummalizia hasira zake.
mtu kakerwa na bosi, karudi nyumbani, badala ya kutafuta suluhu kwamba ni nini nilifanya ambacho kilimkera bosi, nini nifanye baadaye ili hali isije katokea tena.
Mm. Mm.
Yeye anaona ile hasira akaimalizia kwa watoto na mama nyumbani.
Yes.
Ambapo sasa hapo ndo tunakuja kuona kwamba si kama binadamu tunakuwa tuna mapokeo tofauti, ambao kuna baadhi ya mapokeo yanaonekana ni ya kawaida na mengine sio ya kawaida.
Yes. Mm. Yeah.
Ndio kama tulivyoongelea masuala ya hasira, kushindwa kuhimili
Mm. Mm.
hisia zako, ya, inakuwa ni viashiria ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba huyu mtu anaweza akawa na changamoto fulani.
Yeah. Mm. Yes, kwenye jamii zetu kuna hiki kitu tunakiona ni cha kawaida. Unakuta kwenye kila familia, baadhi ya familia, katika wale watoto wanne, watano, sita waliopo, kuna mmoja ni changamoto.
Ndio.
It either ni mlevi, mkorofi, yaani anakuwa na tabia zile tofauti na wengine kwenye familia. Na hii iko kwenye familia zetu za Kiafrika na tunaona hilo ni jambo la kawaida. Natamani kujua kwenye hizi familia ama kwenye baadhi ya familia kuwa na mtoto mmoja ambaye ndo anakuwa msumbufu, shida inakuwa ni wapi? Huyu mtoto anakuwa na tatizo la kisaikolojia na inabidi awaiwe mapema, ama nini kinatakiwa kufanyika? Ama kwa mzazi ni vitu gani akiviona anajua kabisa huyu mtoto baadaye atakuja kunisumbua, inabidi amwaishe kwa wanasaikolojia kuanza kumtrain taratibu taratibu.
Sawa. Kuwa na utofauti katika familia hiki sio kitu kigeni, maana kama ulivyosema kwamba familia nyingi unaweza kukuta wamelelewa baba mmoja mama mmoja, wote wanapewa vitu sawa, lakini kuna mtoto mmoja anatokea kuwa tofauti, na hata wale wengine ambao unaona kama sio tofauti, huwezi kusema kwamba wote wanafanana.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yani kila mtoto anakuwa na tabia zake, kila mtu anakuwa ana vitu ambavyo vinamtofautisha yeye na watu wengine.
Yeah. Yes.
Ndio. Sasa tukija kwenye swala la tabia, mzazi anapogundua baadhi ya vitu ni tofauti kwa mtoto, kwa mfano, labda mtoto alikuwa anachangamana na wenzake,
Yeah.
ni mchangamfu, ghafla huyu mtoto akaanza kujitenga labda.
Mm. Yes.
Kujitenga. Na hii mara nyingi inatokana labda kwenye mazingira ya shule au mazingira ya nyumbani.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa mtoto alikuwa ana tabia tofauti akienda shule.
Mm.
Umezoea mwanangu ni mchangamfu nini, alafu baada ya muda kila akirudi nyumbani unaona kama anabadilika.
Mm. Mm.
Anajitenga, anakuwa na huzuni. Mzazi anatakiwa achukue hatua ya kujiuliza, yani huyu mtoto amepatwa na nini, kwa sababu hakuwa hivi, ghafla ameanza kubadilika.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu kujua ni jinsi gani mzazi anaweza kumsaidia huyu mtoto.
Mm.
Lakini pia pale nyumbani inawezekana huyu mtoto labda hatulii.
Mm.
Kuna wale watoto ambao yani yeye muda wote ni ameshika hiki, amefanya hiki, amevunja hiki, amempiga mwenzake, Ehe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa watoto wa aina hiyo pia mzazi anatakiwa kujua ni jinsi gani aweze kumsaidia yule mtoto.
Yeah.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo mzazi inabidi atafute namna ya kuweza kumsaidia mtoto wake.
Ndio. Ndio. Na kuna viashiria vingi sana.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ila kwa uchache ndo hivyo.
Sasa hivi kumekuwa na wimbi la single mother na kwenye jamii imeonekana kama ni kitu cha kawaida sana mimi wewe kuwa na mtoto na mimi na wewe kumlea na mimi kuacha majukumu yangu. Na wakati mwingine tumeona baadhi yao, si wote, wakifurahia ile hali kwamba wakati mwingine unakuta kabisa mwanamke anakuwa kwenye plan, nikifika miaka fulani nataka nipate mtoto wangu, nikishapata mtoto wangu nimlee mwenyewe, sitaki baba ashiriki kwa namna moja ama nyingine. Hili ongezeko la single mothers linavyozidi kuongezeka, unahisi kuna namna yoyote, kuna mwanya hapo wa afya ya akili?
Hilo pia naweza nikaliongelea kisaikolojia zaidi kwamba mpaka mtu anafikia hatua ya kuamua kwamba mimi nataka kuwa single mother,
Yeah. Mm.
lazima kutakuwa kuna sababu nyuma yake.
Yeah.
Inawezekana labda huyu mtu kwenye makuzi yake alishuhudia baadhi ya vitu kutoka kwa wazazi wake, labda malezi au ule upendo uliokuwa kwa mama na baba, ile connection iliyokuwepo kati ya mama na baba hakupenda.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Inawezekana labda kuna baadhi ya vitu aliona wazazi wake wakifanyiana ambavyo vilimwacha na doa.
Mm. Mm.
Sasa mtu akiendelea kukaa na zile trauma na yale mambo yote ambayo yametokea nyuma, asipotafuta msaada ili kuweza kuheal, kupona, anaweza akajikuta yeye pia anapeleka ile mentality kwenye maisha yake.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Anaona kwamba kwa sababu nilishuhudia baba yangu labda akiwa anamtesa mama yangu, alikuwa anampiga sana, labda anamnyima chakula.
Yeah. Yeah.
Sasa huyu mtoto amekuwa na ile trauma na yeye anaamini kwamba wanaume wote wako hivyo. Kwa anaona ni bora mimi nipate tu mtoto nilee.
Okay. Mm. Yeah.
Na wengine inawezekana labda hakupata trauma kama hiyo akiwa mdogo.
Mm.
Inawezekana labda kuna amepata tu mtu, wamepata mtoto, lakini akaona kwamba huyu mtu siwezi kuendelea naye kwa sababu kuna changamoto nyingi zinaendelea kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana labda kuna baadhi ya vitu ameshindwa kuvumilia, akaamua kwamba hawezi kuendelea kuishi na yule mwanaume, ni bora akaishi yeye mwenyewe.
Mm. Yeah.
Lakini mara nyingi kama ikitokea hawa watu wakapata msaada mapema, inaweza ikasaidia sana kuokoa pande zote mbili, au kama ikishindikana kabisa, basi wanaweza wakasaidika kwa njia ya kuishi wakiwa mbali, lakini kusiwe na uhasama, zile vita ambazo zitakuja kuleta matatizo kwa mtoto pia.
Mm. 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 Wakalea. Yes. Okay. Hapo nyuma nyuma kidogo ilikuwa ni kawaida kuona, tulikuwa tunaichukulia kawaida kwenye jamii kuona mwanaume anakuwa na mahusiano mengi.
Yaani anakuwa na wanawake watatu, wanne, watano.
Ndio.
Lakini sasa hivi pia na mwanamke anakuwa ametulia, lakini sasa hivi pia tunaona imekuwa pia ni trend kwa mwanamke kuwa na mahusiano mengi pia. Natamani kujua hii tabia kwa mwanamke na mwanaume kuwa na mahusiano mengi mengi, yani mwanamke kuwa na wanaume zaidi ya mmoja na mwanaume kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Hii ni tatizo ya afya ya akili ama haiko sawa tu?
Kwa pande zote mbili, ningependa kuanza na upande wa mwanaume. Kuwa na wanawake wengi, siwezi kusema moja kwa moja kwamba hii directly ni changamoto ya afya ya akili, lakini inaweza ikawa ni kiashiria cha baadhi ya vitu ambavyo zinaweza zikawa ni changamoto ambazo huyo mtu anazo.
Wengi. Ndio.
Inaweza ikawa ni kiashiria, sio kwamba moja kwa moja ni changamoto.
Yeah, okay.
Ndio. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba kawaida ni kwamba mtu anaweza akawa kwenye mahusiano au akawa na mwenza zaidi ya mmoja kwa sababu labda ya culture, tamaduni, inaweza ikawa kwa sababu labda ya dini.
Yeah. Yeah.
Ndio, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikampelekea mtu kuwa na mwenza zaidi ya mmoja. Lakini tukija kuangalia sasa kwenye swala la kisaikolojia, pindi ambapo huyu mtu sasa ambaye ana mwenza zaidi ya mmoja, labda inawezekana labda ameamua kuingia kwenye haya mahusiano kwa sababu ya maumivu aliyopata kutoka kwa mpenzi wake, akaamua labda kumkomesha kuwa na mtu mwingine.
Yeah. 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 Yeah.
Au inawezekana labda ana trauma, ana maumivu yaliyopita ambayo bado hajapona.
Yeah.
Kwa hiyo hisia zake zinampelekea yeye kuwa na watu wengi zaidi ya yeye, zaidi ya mmoja.
Multiple, yes.
Ila pia inawezekana huyo mtu labda ana sexual dysfunctions ambazo zinaweza zikawa ni sababu za changamoto za afya ya akili.
Yeah.
Lakini tukija kwa upande wa mwanamke, hii naona ni inaweza ikawa ni imetokana labda na mabadiliko ya utandawazi, kwamba sasa hivi vile unavyosikia wanawake wanaambizana kwamba mimi no, unakuta watu wanaambizana kwamba kama mwanaume anaweza, kwa nini mimi nisiweze?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kuna wakati tumefikia sisi kama wanawake tunajiweka kwenye level ya kutaka kujilinganisha na mwanaume ambao sio sahihi kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa nafasi nyingine unaweza kukuta labda mtu sio kwamba anataka labda kujilinganisha na mwanaume au sio kwamba anataka kujiweka kwenye nafasi kama ya mwanaume, lakini inawezekana labda kuna baadhi ya changamoto anazo. Hii inaweza ikatokana na maumivu labda aliyopata zamani.
Yeah.
Alikuwa na mtu katika mahusiano, baada ya yule mtu kumuumiza akaona sasa ngoja na mimi niwaoneshe.
Yeah, okay.
Kwa hiyo yani yeye hawezi kutulia na mtu mmoja.
Na hapo ulivyosema kwenye mwanamke kujilinganisha na mwanaume, nimetamani kujua kitu kingine hapo.
Ndio. Ndio.
Ni sawa kuwa kwenye zile harakati za wanawake kupambania usawa kati ya mwanamke na mwanaume, lakini katika kupambania usawa huu wa mwanamke na mwanaume, ni viashiria gani ambavyo mwanamke anaweza akavionyesha katika kutafuta usawa wake ukaona kabisa hapa kuna changamoto? Sasa hii haiji kwenye mahusiano, hii tunakuja kwenye general. Tunaposema kwamba 50-50 kwa mwanamke na mwanaume, kwamba kazi ninazozifanya mimi na wewe unaweza kuzifanya kwa ukubwa ule ambao mimi naufanya ama zaidi yangu. Lakini katika kutafuta huo usawa, ni viashiria gani vinaweza vikaonyeshwa na mwanamke vikaonekana huyu huenda akawa na shida ya afya ya akili?
Sasa hapo kwenye 50-50, naweza kusema kwamba hamna changamoto ya afya ya akili. Ni kwamba sisi wanawake kwa wanaume wote ni binadamu.
Yeah. Sawa.
Sema inategemea sasa, ikitokea kwamba kati ya huyu mwanaume na mwanamke katika ile hali ya kupambania 50-50, ikitokea kwamba kuna Wanashindwa kudhibiti hisia zao, mawazo yao na matendo yao, hapo ndo changamoto ya afya ya akili inaweza ikaja. Lakini hivi hivi tu kama yaani wanataka tu kumuempower mwanamke au kumuempower mtoto wa kiume, hapo sidhani kama kuna changamoto ya afya ya akili au kama kuna shida yoyote.
Okay. Okay. Hivi swali jingine, mwanaume kuwahi kuejaculate, kufikia mshindo kwa haraka mapema, kuna uhusiano wote na afya ya akili?
Ndio. Ukisema ku exaggerate unamaanisha nini? Au unamaanisha ku
Wakati namaanisha wakati wa tendo mwanaume akiwahi kufika ni tatizo la afya ya akili? Atakuwa na shida labda.
Kisaikolojia
Yes.
mtu akiwahi sana kufika hapo kuna changamoto hapo hapo kwenye kundi la sexual dysfunction, tunaweza tukamweka mtu kwenye kundi hilo.
Yeah.
Ndio.
Okay.
Asante.
Okay. Ulikuwa wakati poa sana wa mimi na Miss Jocelyn kuweza kupiga story kwenye chemba, na tumejifunza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na afya ya akili, hii ikija kwenye level ya kimahusiano, kifamilia na kikawaida kabisa. Asante sana kwa time yako. Tumejifunza vitu vingi sana na umekuwa wakati mzuri sana wa sisi na beautiful lady here, Miss Jocelyn, kuweza kupiga naye story.
Asante.
Till next time, asante sana kwa Kisanga kuhakikisha kila kitu inakuwa under control and everybody ambaye ameweza kutu support akiwemo Ali Mapicha Picha. Till next time, bye bye for today.